Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeamua kufanya maamuzi magumu ambayo hayakutarajiwa. Mashabiki na wafuasi wa klabu ya Simba waguswa sana na maamuzi hayo. Mchezo wa mpira duniani kote, ili uweze kwenda sawa, lazima uwe na uongozi wa ngazi husika. Kwa mfano, uongozi wa mpira nchini Tanzania unaitwa TFF, ambao hawa basi usimamia mpira Tanzania na ligi za ndani. Uongozi wa mpira Afrika unaitwa CAF, hawa usimamia mpira ligi zote za kimataifa Afrika kurudi chini. Alafu kuna uongozi wa mpira duniani unaitwa FIFA, hao usimamia mpira duniani kuanzia ngazi kubwa na kuendelea. Sasa tukiongelea kwa mashindano ya Afrika kama yale ya Africa League, Klabu Bingwa Afrika na Klabu Bingwa Shirikisho Afrika, haya yako chini ya usimamizi wa CAF, ambao hawa pengine ndio wanakaa na kupanga mpira Afrika unaendeshwa vipi, ambao pia wana mamlaka ya kuanzisha mashindano mapya, kurekebisha yaliyopo ama kufuta kabisa mashindano fulani kama wanayaona kuna mahali hayako sawa. Sasa CAF ambao kwa Kiswahili ni shirikisho la soka la Afrika na kwa kirefu cha CAF ni Confederation of Africa Football, wameamua kufanya maamuzi magumu ambayo yamewagusa wengi, hasa upande wa Simba Sports Club na klabu nyingine nyingine. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, mtazamaji wangu ambaye hujasubscribe, ni kuombe uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze au utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Taarifa kamili ni kwamba shirikisho la soka Afrika CAF linapanga kufanya marekebisho makubwa ya mashindano yake, hasa ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho la Afrika CAF. Shirikisho la soka barani Afrika limekuwa likichunguza njia za kuboresha upya kandanda ya Afrika, hasa kwa ligi ya soka ya Afrika, Africa Championship, ambayo imefanyika mara moja tu tangu kuanzishwa kwake. Kulingana na ripoti, CAF inazingatia mfululizo wa mabadiliko mazito na ya kisasa pamoja na kuboresha muundo na wauzaji na ushindani wa mashindano ya vilabu vyake. Pendekezo la kwanza na la msingi linahusisha kufutiliwa mbali kwa kombe la shirikisho la CAF inayoshiriki klabu ya Simba toka Tanzania na kurekebisha kwa upana muundo wa ligi ya mabingwa. Maelezo muhimu kutoka kwa pendekezo hili ni pamoja na: moja, kombe la shirikisho analoligombania Simba kufutwa. Hatua hii itawezesha CAF kuanzia kupanua ligi mpya ya mabingwa huku ikiweka African Football League kama shindano makuu toka Afrika. Kwa mujibu wa taarifa hii, klabu bingwa shirikishi ikifutwa itabaki ile ligi ya Afrika na klabu bingwa pekee. Mipango ya mabadiliko haya inadaiwa kupangwa mapema lakini kuchelewa kutekelezwa, na kama mabadiliko haya yangefanywa mapema msimu huu, basi nayo klabu ya Simba ingekuwa imefutwa pamoja na ligi kushiriki mashindano hayo ya klabu bingwa shirikisho ambayo inashiriki hivi sasa. Hii ndo taarifa mpya kutoka kwa CAF. Hivyo wapenzi wa mpira, mtegemee muda wote klabu bingwa shirikishi kufutwa na zile timu zinazoshika nafasi ya tatu na ya nne toka ligi ya ndani Tanzania sasa sijui zitashiriki mashindano yapi kwa wakati huo. Inadaiwa haya ni maboresho ili mpira wa Afrika kukua zaidi. Wewe mpenzi wa mpira, niachie komenti yako na ushauri wako CAF hapa chini kuhusiana na CAF. Je, ni sahihi klabu bingwa shirikishi kufutwa ili kupisha ligi ya Afrika au waongeze tu nguvu za ujuzi kwa Africa Champions League? Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe na hii ni MSETO Media. Hakikisha umesubscribe, umeacha maoni yako, lakini pia umeshare pamoja na kulike.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.